Mose abetaki lingenda na ngai. Yesu, yo nde lingenda eleki ya Mose. Yo nde maloba ebwataki kimia ya motema. Eishada lingenda. Lingende. Yesu lingenda. A Yesu lingende. Ei lingenda yo. Eishada lingenda. Alingende. Yesu lingenda. A Yesu lingende. Ei lingenda yo. Oh, imbaleza wa mulwe. Ei wa mulwe shaka yo yo yo. Ei wa mulwe yo yo yo. Ei yo yo. Ai imbaleza wa mulwe. Ai wa mulwe shaka yo yo yo. Ei wa mulwe. Aye iya. Oh, imbaleza wa mulwe. Ei wa mulwe shaka yo. Ei wa mulwe. Eyo, eyo.
Mungu wangu.
Oh, hata katika tabu Baba,
Niwe karibu.
oh, niwe karibu nawe.
Mungu wangu.
Oh, hata katika shida,
Niwe karibu.
oh, ulipo wangu Bwana,
Niwe karibu nawe.
oh, ulipo wangu Bwana,
Niwe karibu nawe.
oh, haleluya,
Niwe karibu nawe.
nawe, karibu nawe, oh, wa maisha yangu, yeah, yes, oh, Yahweh, mimi ninakuabudu.
Niwe karibu nawe. Karibu nawe.
Yahweh, mimi ninakuabudu. Mbele yako nainama, mimi ninakuabudu. Mikono yangu nainua, mimi ninakuabudu. Sema Baba, Baba. Sema Baba, Angara neema na buluma maishani mwetu. Yesu atubashinde bale Yesu beko makutano leo. Kuna wengine majina inabadilika. Meangara neema na grasi yako inatufanya tunaonekanika leo. Per aina kwa pesa au Yesu tunaonekana kama fulani. Me neema na grasi yako Papa inatufarika tunaonekanika leo watu. Acha tukushukuru Papa, kwa maana Yesu unastahili. Yesu tunakushukuru kanisa mzima. Papa unastahili. Wafako, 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 wafako hata milele Papa, ni katika jina lako Yesu tunasema sisi sote amen.
Heri ni upekee wa majina yote yote mazuri ni yako, e Jehova muumbaji wangu. Amen, amen. Asante sana.
Thank you.
Kwanza nitakwenda kusalimu mkutano katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
First of all, I'm going to greet the congregation in the name of Jesus Christ.
Kwa mara nyingine tena nitakwenda kushukuru uongozi wa baraza ambao uliona wao wakae siku ya leo ili mimi niwe wima hapa tupate kuchangia lile ambalo Mungu wetu alikwenda kukusudia kwa siku ya leo.
I'm going to thank the board of leadership for allowing me this time to stand in front of you and preach for you guys.
Asante sana.
Okay.
Vile vile nitakwenda kukushukuru wewe na wewe ambaye ulikwenda kuacha shughuli zako, labda ungekuwa kwenye kazi lakini ukaona siku ya leo upate kuwa mahali hapa ili usikilize neno la Mungu, maana ndilo litakwenda kutuwezesha katika safari yetu ya kwenda mbinguni.
Likewise, I would like to thank you all for coming and to listen to the word of God that might be able to build our lives.
Kabla hatujaenda kwenye somo yetu ya siku ya leo,
Before we begin our sermon for today,
somo yetu ya leo ni swali kwako
the sermon of today is the question for you.
ambalo utakwenda kujiswali na utakwenda kujipa majibu wewe mwenyewe.
It's a question that you're going to question yourself and answer yourself.
Lakini ninayo imani na tumaini ya kwamba
But I have faith that
Mungu wetu wa mbinguni
our God in heaven,
alisema ya kwamba hatatuacha peke yetu yatima,
He said, will not leave us as orphans,
bali ataenda kutuachia msaidizi
but He will leave us with a helper.
ambaye ni Roho wa kweli,
And that's the Holy Spirit.
na huyo Roho
And that Holy Spirit is
atakwenda kukupa majibu kwa hilo swali.
going to give you the answer to the question of today.
Amen, amen. Kabla hatujafika kwenye somo letu la leo,
Before we start the sermon of today,
nitakwenda kuomba msomaji mzuri atakwenda kutusomea kitabu cha Wakorinto wa kwanza
we're going to read 1 Corinthians
11
11,
27 hadi 28.
27 to 28.
Ndiyo hapo tutakwenda kutosha somo yetu ya siku ya leo. Karibu kwa msomaji. Wakorinto wa kwanza 11 27 28 yake.
I'm going to read in English. 1 Corinthians 11, 27 to 28. It says, so then, whoever eats the bread or drinks the cup of the Lord in an unworthy manner will be guilty of sinning against the body and the blood of the Lord. 28, it says, Everyone ought to examine themselves before they eat of the bread and drink from the cup. Amen.
Amena. Wa Kiswahili? Ikiwa hakuna wa Kiswahili, soma mama.
Kiswahili. Kwa vijana humu mnatusaidia. Sisi sauti zetu zishaanza kwa kwamba. Amen, amen.
Amen.
Tunasoma Wakorintho wa kwanza 11:26 hadi 28.
Ndiyo.
Hivyo. Maana kila mulapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Basi kila ulaye mkate huu na kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. 28. Lakini mtu ajihoji mwenyewe, na hivyo aule mkate na kukinywea kikombe. Amen.
Amena. Sema amena mtoto wa Mungu.
Say amen, the child of God.
Kwa kweli haya maneno
Truly, how these words
alikuwa ni Yesu kipindi alikuwa anazungumzia wanafunzi wake.
was spoken when Jesus was speaking to his disciples.
Ilikuwa ni wakati ya kuchangia kikombe na mkate ambayo ni neno la Mungu.
It was the time for God, for Jesus to share the cup and the word of God.
Sasa somo letu linaenda kutoka kwenye hii verse ya 28
Our sermon is going to come from the verse of 28,
mahali wanaenda kusema ya kwamba
where they say,
lakini mtu ajioji mwenyewe. Amena. Lakini mtu ajioji mwenyewe,
everyone ought to examine themselves, like
na hivyo aule mkate na kukinywea kikombe. Amena.
they should eat and drink the cup from the cup.
Nilienda kusema ya kwamba somo yetu ya siku ya leo itakuwa ni swali ambayo utaenda kujiuliza mwenyewe.
That the sermon for today, it's going to be a question. You're going to ask yourself.
Lakini mimi hapa sitaenda kuleta majibu, bali yule roho ambayo unakuwa nayo, ambayo yule roho alikwenda kukuongoza uwe mahali hapa kwa siku ya leo,
But me, myself, I'm not going to give you answers. But the Holy Spirit in you that guided you here,
ninayo imani ya kwamba atakwenda kukuongoza na atakwenda kuleta majibu kwako.
I have faith that it's going to lead you, that's going to give you answers to the question.
Kila mtu na ajioji mwenyewe.
Everyone should examine themselves.
Na wewe vile vile, ndugu mpendwa, utakwenda kujiuliza.
Likewise, you yourself, you're going to ask yourself.
Kabla hujajiuliza, acha niende kuleta swali au somo letu la leo
Before you ask yourself, I'm going to ask another question
ambalo utakwenda kujiuliza mwenyewe.
today that you're going to ask yourself.
Na somo letu linaenda kusema ya kwamba
And the question is going to ask,
mimi ni nani?
who am I?
Amen. Mimi ni nani?
Who am I?
Maana nikisema wewe ni nani, nitakuwa kwamba nimejitoa.
Because if I ask you who are you, it's because it will be like I remove myself from the equation.
Lakini hili somo letu ni swali kwa kila mmoja wetu ambaye anakuwa mahali hapa,
But today, question for everyone who's in this
ambalo atakwenda kujiuliza au kujiswali,
you're going to ask, or ask yourself, who am I?
mimi ni nani? Hilo somo au hilo swali
This question,
ninayo imani ya kwamba halitakuwa ngumu zaidi,
I have faith that it's not going to be difficult,
lakini uende kujiuliza mimi ni nani?
but ask yourself, who am I?
Ikiwa unakuwa hapa, si kwa sababu ulipenda,
If you're here, it's not because you like to be, it's not because you're strong,
si kwa sababu unayo nguvu, si kwa sababu unayo elimu,
it's not because you're educated,
lakini unakuwa hapa ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu ambaye alikwenda kukuwezesha akakuongoza Ukawa mahali hapa kwa siku ya leo.
but it's because of the grace of the Lord. I will to lead you to be here today.
Amen. Swali ni kwako, uende kujiuliza, mimi ni nani?
The question is for you. Ask yourself, who am I?
Maana kuna baadhi ya wengine wanakuwa katika hali ya kupindukia,
There's others who are not able to be here today.
wengine wanakuwa katika hali ya mautiuti,
Others were sick and they're hospitalized.
na wengine labda hawako tena.
Others are dead.
Lakini wewe ndugu mpendwa, Mungu alikupa neema,
But you, God gave you the grace.
alikuwezesha
He gave you the power to be here today.
kawa mahali hapa siku ya leo. Sema amen.
Amen.
Natumaini ya kwamba Mungu anayo lengo na shabaha.
Have faith that God has plan for your life.
Mungu kuna sababu ambayo alisababisha
There is a cause
wewe uwe mahali hapa kwa siku ya leo, ama wewe uwe mzima kwa siku ya leo.
that God brought you here. There is a cause that God made you to be here.
Na hiyo sababu ndiyo itasababisha wewe ujiulize, kwa nini mimi ni nani?
And because of that cause, you have to ask yourself, why am I
Kwa nini mimi niko mzima? Kwa nini mimi
alive?
ninapata majaribu, lakini Mungu anakwenda kuniwezesha, anakwenda kunipigania, naenda kuona mkono wa Mungu.
But God works with me.
Sasa mimi ni nani?
God leads me. And so I'm going to ask myself, who am I today?
Amen, amen. Natumaini ya kwamba baadhi ya wengi humu tumetokea nchi ya pili huko,
I have faith a lot of people here. We come from third world countries.
na hii ni nchi ya tatu.
And this is like the third.
Baada ya kutoka nyumbani na kupitia kwa nchi nyingine, na hapa sasa tunakuwa kwenye nchi ya tatu.
From coming from home, go through other countries,
Amen, amen.
the third world.
Sasa kuna baadhi ya wengi labda wangelitamani vile vile kuwa mahali hapa au kuwa ndani ya nchi hii,
There's others who wanted to be in this country today,
lakini
but
Mungu hayawapa nafasi. Amen.
God has not given them.
Lakini wewe ambaye Mungu alikwenda kukuonekania,
But you walk through your life and made you to be here today.
akakupigania, ulipitia mambo mengi, ulipitia majaribu mengi,
He fought your battle. You went through a lot. You went through a lot of trials.
lakini Mungu akakuwezesha na akakushindia, ukawa katika hii nchi ya Marekani.
But God gave you the strength
Sema amen.
to be here today.
Na katika hizo sababu zote ndizo sababu utakwenda kujiuliza, kwa nini mimi? Au mimi ni nani Mungu aende kunipigania? Kila siku
So those causes, you're going to ask yourself, who am I? Why is it that
niwe naona mkono wa Mungu.
I'm seeing the hand of God in my life?
Sasa mimi ni nani?
Who am I?
Haikuwa ndo mzuri zaidi kuliko wengine?
It's not because I'm pretty good that everybody else.
Si kwa sababu wewe ni mrembo, si kwa sababu wewe ni mwili, si kwa sababu wewe ni mrefu zaidi,
It's not because I'm pretty or because it's not because I'm tall, but
lakini Mungu anayo lengo na shabaha
because God has a plan for your life.
ya kukufanya wewe ukuwe mahali hapa.
That's why He led you here today.
Basi kwa hiyo
Because of that,
acha tuende kuangalia, tusome
I'm going to read the book of
kitabu cha Waamuzi, Mhubiri, samahani, kitabu cha Mhubiri 12 mstari wa kwanza. Wewe ambaye unaenda kunisikiliza unaweza ukafika hadi mstari wa 3, lakini tusome mstari wa kwanza tu.
Nasema hivi: mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako,
Ndiyo. Mkumbuke muumba wako siku za ujana wako,
kabla hazijaja siku zilizo mbaya,
kabla haijafikia siku zilizo mbaya kwako.
wala haijakaribia miaka utakaposema, mimi sina furaha katika hiyo.
Amen.
Mkumbuke muumba wako siku za ujana wako.
The Bible says, remember your Creator in the days of your youth.
Mkumbuke muumba wako siku za ujana wako,
Remember your Creator in the days of your youth.
kabla haijakufikia, kabla hazijaja siku mbaya kwako.
Before the days of trouble towards you.
Sasa kuna wengine
Right now, there's others,
labda wangali nasema hapana,
they're still saying no.
nitamtumikia Mungu wakati wowote ule.
I'm going to work for God anytime.
Ase Biblia inasema heri mwisho kuliko mwanzo.
The Bible says there's
Nitasubiri kipindi wakati nitakuwa katika hali ya mautiuti, njoo nitakwenda kumtumikia Mungu, aidha njoo nitakwenda kuomba msamaha.
better the end than the beginning. I'll wait. I'll wait. Maybe then I'll ask for forgiveness.
Lakini ndugu mpendwa,
But, children of God,
Biblia inaenda kukuambia kwamba umkumbuke muumba wako
the Bible says, remember your Creator
siku za ujana wako, wakati ungali na nguvu, wakati hauyachoka, wakati ungali na nguvu ya kupanda milima, wakati ungali na nguvu ya kushuka mabonde,
in the days of your youth. When you have the strength, when you're not tired, when you still have the strength, when you have the strength to
wakati ungali na nguvu ya kumtumikia.
when you have the strength to work for Him.
Amen, amen. Eti kabla hazijaja siku mbaya.
Before the days of trouble come.
Maana wakati tungali hivi wazima, tunaona ya kwamba hatukosi kitu,
When we're still alive, we know that we don't have, we have strength, we have the body, you have body, you feel you're good.
hatukosewi kitu. Uko na nguvu, uko na mwili, wewe ni mzuri, wewe unajisikia kabisa uko smart. Lakini baada ya wewe kujikuta katika hali mbaya,
But when you find yourself in trouble,
utajiona ya kwamba wewe ni bure,
you will see that you are nothing.
utajiona ya kwamba wewe hauna kitu.
You will see that you have nothing.
Kumbe ni kwako ndugu mpendwa, sauti ya Mungu iko na kuita leo,
The voice of the Lord is calling you, is telling you
iko na kuambia umkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla haujaiona siku ambayo ni mbaya.
to remember your Creator in the days of your youth, before you find yourself in trouble.
Maana baada ya hapo wewe utaendelea kusema kwamba hapana, niko sawa, nitakiwa kumtumikia Mungu wakati wowote ule, wakati sijui. Biblia ilisema heri mwisho kuliko mwanzo. Ndugu yangu mpendwa,
Do not go back and say, I'll work for God because the Bible says there's better the end than the beginning.
wakati utakuwa uko nasema hapana, nitakuya ita pastere, nitakuya mtumikia pale kwenye naona siku zilishaenda,
When you're saying you're going to call the pastor, or you're going to call the pastor at the end, the days will be gone.
pale kwenye nitakuwa nishafikisha miaka 60,
That time you'll be like 60 years old.
njo pale nitakuya ona kama nguvu inaenda kuniisha, labda nakaribia kufa,
When you see like you are towards your end, you're going to die.
ndo nitasimama
That's when you say you're going to stand up and work for God.
na kuanza kumtumikia Mungu. Lakini ndugu mpendwa, isingalikuwa hivyo,
But it's not supposed to be like that.
isingalikuwa hivyo.
It's not supposed to be like that.
Mungu anayo nia na shabaha kwako kipindi ungali na nguvu, kipindi ungali na uwezo wa kutembea, wa kupeleka na injili.
God has plans for you when you have the strength. The time you have the strength to preach and minister to people.
Amen, amen.
Amen.
Natumaini ya kwamba
I have faith that
kama tunakuwa kwenye hii nchi,
since we're in this country,
kuna baadhi ya wengi ambao hawajamjua Mungu.
there's people who don't know God.
Ukimwambia habari ya neno la Mungu,
If you tell them the word of God,
atakwambia kama weye hauna kazi,
he'll tell you you don't have a job.
unakosa muda, unapoteza muda.
You don't have the time. You are wasting time.
Labda kama ingelikuwa vizuri uende tu ku company kuliko kupoteza huyo muda ambao uko naufanya.
Instead of ministering to the person, they'll tell you just go to work.
Lakini ndugu mpendwa,
But forget,
Mungu iko na lengo na shabaha ya wewe kuwa mahali hapa, ili upeleke Injili, ili umtumikie Mungu.
God has a plan for you. God has a plan for you so that you can preach today, so that you may work for him.
Amen, amen. Sasa katika kumtumikia Mungu haijamaanisha tu kwamba uwe pastor, haijamaanisha tu kwamba uwe mwinjilisti, haijamaanisha tu kwamba uwe sijui nani bishop,
In working for God, it doesn't mean that you have to be a pastor. It doesn't mean you have to be an evangelist. It doesn't mean you have to be a bishop.
lakini katika huduma ambayo unayoifanya
For everything that you do,
unafanya kazi ya Mungu.
you should do the work of God.
Kuna wengine wanamtumikia Mungu katika hali ya kutoa au ya utoaji.
There's others that work for God by offering.
Wengine wanamtumikia Mungu katika hali ya kuwatembelea yatima na wajane.
Others, they visit the
Wengine wanamtumikia Mungu katika hali ya uimbaji.
orphan. Others work for God by singing.
Wengine wanamtumikia Mungu katika kuipaza sauti ya neno la Mungu.
Others, they pray, and preach the word of God.
Amen, amen. Kumbe ndugu mpendwa, swali ni kwako ambalo utakwenda kujiuliza, mimi ni nani?
The question is for you that you have to ask yourself, who am I?
Kwa nini mimi Mungu aliona niwe hivi? Kwa nini mimi Mungu aliona kunifanya hivi?
Why God wanted me to be like this? Why did God want me to be like this?
Kwa nini mimi Mungu anakwenda kunipigania kila siku mchana na usiku?
Why did God? He fights for me.
Kila mara naenda kuona mkono wa Mungu.
Every day I see the hand of God in my life.
Mungu anakuwa na lengo na shabaha kwako
Because God has a plan for you so you can work for him.
ili upate kumtumikia. Kumbe swali linakuja kwako ambalo utakwenda kujiuliza, mimi ni nani?
The question is for you that you need to ask yourself, who am I?
Mimi ni nani?
Who am I in Christ?
Sauti ya Mungu inakuja kwako, iko na kuita, iko na kuambia, ndugu mpendwa, ukumbuke mahali ulipopotezea.
The voice of the Lord is on you. It's telling you where you lost God.
Kumbuka mahali ulikwenda kuangushia, ambayo ni karama yako, ambayo ni huduma yako, ambayo ni kazi ambayo ulikuwa unaifanya.
Remember, when you fell, your gift, whatever you were doing for the word of God, for the kingdom of God.
Kuna wengine
Others,
walikuwa huko mumakambi
when they were in the camps,
wakajifanya kuwa ni watumishi,
they made themselves to be
lakini wakati walifika Marekani,
the people of God. But when they come here,
wengine wanasema huko hakuna tena mwenye atanijua.
they say, there's nobody who's going to know me here.
Nataka fanya sasa kile ambacho kitakwenda kufurahisha moyo wangu.
So now I'm going to do what makes my heart hurt.
Lakini ndugu mpendwa, sauti ya Mungu iko nakuja kila siku kukuambia, kuja, uko wapi?
The voice of the Lord is coming to you. It's calling for you. Come. Where are you?
Kumbuka ulipotezea wapi?
Where did you lose me?
Kumbuka uliangushia wapi?
Where did you fall?
Ili upate kurudia na umtafute Mungu wako.
So you can come back and look for God.
Tuangalie kwanza ule Mwanzo sura 3,
Let's go to Genesis 3.
sura 3 mstari wa 9 10, tusikie anasema nini.
Genesis 3, 9.
To 10.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Mwanzo 3 sura 9 na mstari wa 10 inasema hivi: Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi?
Ndio.
Akasema, nilisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Amen.
Amen, amen. Unasikia?
You hear that?
Wakati Mungu
When
alikuwa alimuweka Adamu katika shamba la Edeni
he put Adam in the Garden of Eden,
na akampatia sheria yake.
when he gave him the laws,
Na baada ya kumpa hizo sheria, Mungu alikuwa akifanya hatua kila jioni
God spoke to him every evening
kuja kumjulia hali Adamu.
to come and to visit Adam to know how he's doing.
Lakini baada ya Adamu kumkosea Mungu,
But when Adam sinned,
baada ya Adamu kuona ya kwamba ameshakosea,
when Adam realized that he sinned against God,
na wakati Mungu alikuja Mida ya jioni,
When God came to talk to him in the evening,
Adamu alisikia Mungu anakuja.
Adam heard God.
Na baada ya kusikia sauti ya Mungu,
When he heard the voice of the Lord,
akakuya kumbuka ya kwamba tayari ameenda mbali, ameenda tofauti na mapenzi ya Mungu.
he remembered that he went against God's word.
Mungu akaanza kumuita,
God started calling Adam, where are you?
uko wapi? Uko wapi ndugu mpendwa?
Where are you?
Uko wapi?
Where are you?
Baba, mama, kijana, msichana, mvulana na vile vile. Sauti ya Mungu inakwenda kukuita, uko wapi?
The whole congregation, God is asking. The voice of the Lord is calling towards you, asking, where are you?
Na ndiyo maana swali linakuja kwako ambalo utakwenda kujiuliza,
That's why the question comes towards you, asking, who am I in Christ?
mimi ni nani? Ninayo imani na tumaini ya kwamba kila mmoja wetu hapa
I have faith and beliefs that every one of us here
iko na lile ambalo anaweza kumshuhudia Mungu kwa makuu na maajabu ambayo alikwenda kumpigania.
that you have a testimony about something good in your life.
Ingawaje sisi sote hatuwezi tukasimama hapa kushukuru Mungu, lakini kimoyomoyo wewe mwenyewe unajijua.
Everyone cannot stand up front and thank God for everything that He's doing, but everyone has a testimony that God has done in your life.
Unajua ni makuu ngapi ambayo Mungu anakwenda kukutendea. Unajua ni mara ngapi unakwenda kuona mkono wa Mungu.
You know how many times you've seen the hand of God in your life.
Lakini usikie ndugu mpendwa,
But listen, the child of God.
Mungu akikupatia kwa hii mkono na vile vile ujue atakulomba vile vile.
When God gives you on the right hand, remember He's going to ask you for the other hand.
Na shetani vile vile naye akikupatia na hii mkono ujue kama atakia kukulomba kwa hii mkono vile vile.
And Satan does the same thing. When he asks for one hand, he gives you on the other hand.
Lakini Mungu yeye ni mzuri, maana alituahidi, alituambia ya kwamba baada ya kumsikia yeye, baada ya kutembea katika mapenzi ya Mungu,
But God is good because He promised that. He told us, if you listen to Him, you walk in His ways,
wewe ni mrithi.
you have an inheritance in heaven.
Wewe ni mrithi.
You have an inheritance in heaven.
Lakini sikia ndugu mpendwa, sauti iko na kuambia leo, uko wapi?
Listen, listen to the voice that's speaking to you today. Where are you today?
Uko wapi?
Where are you?
Usingalikuwa wa kuingia na kutoka tu.
You shouldn't be the one who comes and goes.
Kuna wengine
Others
wanakuja makanisani hivi
come to church,
wakiwa na malengo mbalimbali.
they have different plans.
Utaona tu anakuja mkanisa anajifanya kuwa yeye ni Mkristo, lakini mawazo yake iko mbali na Mungu.
He comes to church, but their thoughts, what he's thinking is way farther away from God.
Iko mbali na Mungu.
Their thoughts and everything that he's doing is farther away from God.
Lakini ni muda wako wa kujiuliza.
But it's the time to ask yourself.
Ni muda wako wa kujiswali.
It's time to ask yourself, who am I?
Mimi ni nani? Ikiwa kwamba Mungu iko na kupatia ule wito
If God is giving you the gift
wa kukufanya wewe utoke nyumbani na kuja mahali hapa ili kusikiliza maneno ya Mungu, ingawaje we mwili hautaki,
giving you the strength to come here, listen to his words, even though the body doesn't want to, but the Holy Spirit is pushing you.
lakini roho iko na kusukuma. Roho iko na kusukuma. Na ndiyo maana siku ya leo unakwenda kuisikia sauti ya Mungu iko na kuambia uko wapi.
That's why today you are listening to the voice of the Lord asking, where are you?
Kumbuka sasa mahali ulipotezea.
Remember where you got lost.
Kumbuka sasa mahali uliangushia.
Remember where you fell.
Kumbuka ni huduma gani ulikuwa nayo,
Remember where you are doing for God
ili tena upate kuamka.
so that you can wake up.
Nikiwa na imani na tumaini ya kwamba Mungu atakwenda kukuwezesha.
I have faith that God will give you the strength.
Amen, amen. Biblia inasema ya kwamba
The Bible says
tunayashinda yote kupitia yeye atutiaye nguvu.
we have strength who gives us.
Sema amen. Sasa baada ya kukumbuka,
After remembering,
Mungu naye vile vile atakutumia msaada.
God is going to send a helper.
Na huo msaada si mwingine bali ni ule Roho Mtakatifu, ule Roho ambaye alituahidia
The none other than the Holy Ghost.
The Holy Ghost, that the Spirit that the God that
kusema kwamba hata tuache yatima,
He will not leave us as orphans.
atatuachia msaidizi.
He said He will give us a helper.
Ule msaidizi atakupa nguvu, atakuwezesha, atakusimamisha
The helper will give us strength. He will give you, he will stand by you.
na kufanya nini? Na kufanya huduma ya Mungu au kazi ya Mungu, ili neno la Mungu lipate kutembea huko mbele.
He will lead you to do God's and God's words.
Amen, amen.
So that God's word can be uplifted.
Na ndiyo maana ndugu mpendwa,
That's why, beloved,
natumaini ya kwamba kuna wakati unakuwa na inama unajiuliza.
I have faith that sometimes you
Kuna maswali ambayo unakuwa unajiuliza na labda usipate majibu.
ask yourself, sometimes you don't get answers.
Ukiangalia makuu ya Mungu, jinsi Mungu alikwenda kuiumba hii dunia,
When you see the one God, the way God created everything,
kuna vingine unafikia majibu, kuna vingine vilishashindikana.
sometimes you don't even find answers.
Mara nyingi wazungu huwa wanatembea kwenye kumwezi huko,
Sometimes Americans, they go to the,
banakuambia snow itaanguka, na vile vile inaanguka.
oh, they're but then they weather, because they got the information that it's going to rain or it's going to.
Alijua na nini? Alipata ule ujuzi. Sasa umuulize sasa ule, hii dunia yenyewe Mungu aliumbaka inasimamia sasa kunini?
But if you ask that person,
Amen, amen.
what stands on this world? What makes the world stand by itself?
Hii dunia inasimamia sasa kunini?
What makes the world spin on this world? What?
Situmaini ya kwamba atakupa majibu.
I don't think even the scientists have come up with that.
Na ndiyo maana vile vile na wewe
That's why you,
wende kujiuliza, kwa nini mimi? Kuna wengine hawafikishi miaka yetu tuko nayo.
others who are not able to reach the age that you are on.
Miaka 10 haiko, miaka 20 haiko,
Others, they don't reach 20 years old. Others, they don't reach 10 years old.
mwaka moja haiko.
Others, they don't even reach 1 year.
Lakini wewe uko na miaka 50 na vitu.
But you are able to reach your age.
Lakini wewe uko na miaka 30 na vitu. Lakini wewe uko na miaka 80. Sasa hauwezi ukajiuliza kweli,
Why don't you ask yourself,
kwani wewe ni bora kuliko wengine?
are you better than the other ones who weren't able to reach your age?
Ulifanyizia Mungu nini
What did you do for God to the same age that you are in right now?
ili ufikishe ile wakati yote? Lakini ndugu mpendwa katika Yesu Kristo,
My beloved, ask yourself, why me?
uende kujiuliza, kwa nini mimi? Mungu anakuwa na lengo na shabaha kwa ajili yako, ambayo sauti iko naenda iko na kuita, uko wapi?
God has a plan about your life. There's a voice calling you.
Unapotelea wapi?
Where did you go?
Uliangushia wapi huduma ya Mungu?
Where did you fall?
Kuya, kuja kwa Yesu.
Come back. Come back for Jesus.
Sauti ya Mungu iko na kuita ati kuya, Adamu, Adamu, uko wapi?
The Lord is calling you back. The way he called Adam in the garden.
Uko wapi Adamu? Amena. Upendo wa Mungu ambao ulimfanya amtoe mwanawe pekee
Because of the love of God, the love of God that he allowed to give out his beloved son,
ili kila amwaminie awe na uzima wa milele. Sema amen.
so that anybody who trusts in him can have an everlasting life.
Ni ili kila amwaminie
So everyone who believes in him can have an everlasting life.
awe na uzima wa milele. Ujiulize, ulikuwa ni upendo gani?
Ask yourself, what kind of love?
Kama tunaweza kuulizana humu,
Ask yourselves here.
banasema mtu mmoja aitike kufa juu si tutoke humu tuende kule nje. Nani anaweza kujitoa?
If they ask you in this place, if one person can volunteer to die so that everybody else can go out, who's going to volunteer?
Ni upendo wa namna gani
What kind of love?
juu mtu ajitoe aitike kufa
So that one can accept death
kwa ajili yako wewe
for you.
na mimi vile vile, ili tupate kuona uzima wa milele.
We can see, we can reach everlasting life.
Amen, amen. Ujiulize ni upendo gani?
Ask yourself, what kind of love?
Ule upendo ambao wewe labda hauwezi ukautoa hata kwa mtoto wako.
It's the kind of love that you can't even give your kids.
Banatia mtoto wako hapa ba M23 wanasema logota kati yako na mtoto wako.
It's the kind of love that even when they put, like, they have to choose between you and your child.
Umoya, unajua ni upendo wa namna gani?
It's that type of love.
Kumbe ndugu mpendwa,
My beloved,
usingelipoteza muda.
don't waste time.
Usingelipoteza muda.
Don't waste time.
Sauti ya Mungu iko na kuita.
The voice of the Lord is calling.
Uko wapi?
Where are you?
Uko wapi ndugu mpendwa?
Where are you, the beloved?
Uko wapi Adamu?
Where are you, Adam? God.
Biblia inasema saa inakuja ambayo ni sasa.
The Bible says the time is coming, which is now.
Saa inakuja
It said the time is coming,
ambayo ni leo.
which is today.
Saa inakuja ambayo waabudu halisi
The time is coming that the worshipers,
watamwabudu Bwana katika roho na kweli.
they will worship in God.
Isingelikuwa muda wa kupoteza